Miongoni mwa ngoma tano ambazo zimeweza kufanya vizuri na kuwa na watazamaji wengi zaidi ya milioni 10, hauwezi amini, hajahusika Rayvanny, hajahusika Alikiba, hajahusika mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni wasanii wengine kabisa ambao wamekuja kuweka ngoma zao na kuonesha kufanya vizuri sana kupitia hii game ama industry ya Bongo Flava. Sasa mimi nataka nikusogezee hizi ngoma tano ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi, zimeweza kuwa na watazamaji wengi zaidi ya hata milioni 10 na hajahusika Rayvanny wala Alikiba wala Diamond Platnumz. Ngoma namba 5 ni ya kwake Abigail Chams pamoja na Harmonize. Ngoma inajulikana kama Me Too. Ni ngoma ambayo mpaka sasa ina total views milioni 19.6. Sasa hii hapa ni namba kubwa sana ukiachana na kwamba ni ngoma ambayo imeweza kutoka tarehe 28 Februari, lakini ni ngoma ambayo mpaka sasa inakimbiza sana na imeonyesha kuwa na mapokezi makubwa sana, mashabiki umeonyesha kitu kikubwa sana. Sasa namba 4 ni ngoma ya kwake Mbosso Khan ambayo inajulikana kama Power. Ni moja katika kazi nzuri kabisa kutoka katika EP ya Room Number 3 na mpaka sasa hivi bado inaendelea kukimbiza. Imeweza kutoka juzi tu hapa tarehe 19 Juni, lakini mpaka sasa ina jumla ya watazamaji milioni 20.3. Sasa hii hapa ni namba kubwa sana, na ukiangalia ni kwamba ngoma ni bado inatembea kwa spidi kubwa sana. Lakini namba 3 ni ngoma ya kwake Harmonize inajulikana kama Furahi, moja katika kazi ambazo zimeweza kutoka siku ya Valentine Day tarehe 14 Februari, pale ambapo kulikuwa na siku fulani hivi zile sherehe za wapendanao na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hii ngoma bana imekuwa na watazamaji zaidi ya milioni 20.9, moja katika namba kubwa sana, na ukiangalia ni kwamba hii ngoma imetoka kipindi ambacho kulikuwa na tuskendo fulani hivi tu Harmonize kutoka na mwanamuziki Abigail Chams. Sasa imeweza kufanya kuwa na namba kubwa zaidi na tumeona imeweza kushikilia namba 3. Lakini ngoma namba 2 ni ngoma ya kwake Marioo Totobadi, moja katika wasanii ambao kwa sasa wanakuja kwa spidi kubwa sana, mawe juu ya mawe. Tumeona ameweza kudondosha vigongo vingi sana hapa katikati, lakini ngoma yake ya Tete, moja katika kazi ambazo ameweza kuzitoa tarehe 16 Aprili, lakini mpaka sasa hivi ina jumla ya watazamaji milioni 21. Moja katika kazi nzuri sana, moja katika kazi ambazo zilikuwa na mapokezi mazuri sana na mpaka sasa ni bado inaendelea kutembea. Lakini ngoma